Mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo. Tuna kila sababu. Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila mwaka ambao viongozi wote wa nchi wanahudhuria, la Mkwawa. Kubwa la Mkwawa, ambayo tunapozungumzia katika mikoa ambayo tukizungumzia hata Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo, ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Si tumeunganishwa toka enzi za Nyerere. Tumeunganishwa. Kaja mzee Mkapa katuunganisha. Kaja mzee Mwinyi katuunganisha. Kaja mzee Kikwete katuunganisha. Kaja mzee Magufuli katufanya ndugu. Leo anatokea mtu anasema eti oh, mimi uongozi wangu wote nilikuwa nawaunganisha wana Iringa. Nothing. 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 Sio hoja. Sio hoja. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Ndio dhamira yetu kwa taifa letu hili. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga, na nimejipanga zaidi na Iringa, na Iringa inanihitaji. Nitakwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine. Narudi nyumbani, mimi ni Muhehe halisi, Iringa kumenoga, na sioni mtu wa kushindana na mimi mkoa wa Iringa. Kabisa sioni. Sioni. Hapa nilichobakisha ni kuapishwa tu. Wala inawaambia nilichoapishwa hapa ni kupiga suti, kusema Mungu nisaidie. Nilichosubiri hapa ni mimi kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna kingine. Ninachosubiri hapa niingie katika bunge niwasemee wasanii matatizo yao. Tunayo matatizo mengi wasanii. Bongo Flava wenzetu wamebahatika, wana watu watu kule. Sitaogopa. Nimeanza kupata vitisho kidogo, wananiona mimi sio naye mwepesi hivyo, niko vizuri. Kwa lolote lile niko vizuri sana. Sio mwepesi hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bara, narudia hili tena, bara hakuna uchaguzi. Bara tunaenda kutimiza matakwa na tunaenda kusema asante yetu John Pombe Magufuli kwa haya uliyotufanyia.
Zanzibar kuna uchaguzi, sio bara. Bara tunaenda vijana wote. Kama kuna kijana ataenda kuchukua kupiga kura sehemu nyingine apimwe, inawezekana bado corona inamsumbua kichwani. Lakini bara hakuna uchaguzi. Lakini pili, wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza nyimbo, naomba watengeneze kwa wingi. Wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza mashairi, naomba watengeneze kwa wingi. Na wasanii wengine wameanza kutengeneza mpaka picha mbalimbali za John Pombe Magufuli, watengeneze kwa wingi. Nchi yetu ina amani sana. Nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, ndani ya miaka 5 vimetuweka salama salimini. Niwashukuru Watanzania wote kwa kuwa wamoja na Mungu kutubariki. Lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais kutuokoa katika janga la corona. Leo hii kama janga hili la corona tungekuwa tunaishi kama zamani kwa mazoea ya sukari inatoka nje, juisi inatoka nje, maziwa yanatoka nje, inamaanisha kwenye hii lockdown tungekufa njaa. Lakini kwa sera ya rais ya serikali ya viwanda, leo hii hata tungekaa miaka 5, 10 tumejifungia, tusingekufa njaa, kwa sababu viwanda vyetu viko wazi. Lakini pili, rais huyu alituaminisha Watanzania tufanye kazi. Corona ipo kama magonjwa mengine, na tuliamka tukaenda kufanya kazi. Yale yote aliyofanya rais kwenye kipindi hiki kigumu, ndiyo mataifa mengine jirani sasa hivi yanaamka yanataka yafanye. Mungu atupe nini kupata mtu kama huyu ambaye ametuongoza katika ujasiri. Bara hakuna uchaguzi, bara tunaenda kumchagua Rais John Pombe Magufuli.